Mkoa wa Dar es Salaam umezindua mpango mkakati wa ujenzi wa mabweni ya wasichana katika wilaya zote za mkoa huo, ambapo kwa kuanzia mkoa huo umetoa shilingi milioni 100, kila wilaya ikipokea shilingi milioni 20 kama kianzio cha utekelezaji wa mkakati huo unaolenga kuwawekea mazingira rafiki wanafunzi wa kike. Hamisi Suleiman anao taarifa zaidi.
Akizungumza kabla ya uzinduzi wa mpango huo ambao unakwenda kupunguza changamoto kwa wanafunzi wa kike wanaokaa mbali na maeneo ya shule, Chalamila amesema mpango huo utasaidia kuongeza ufaulu kwa wasichana hasa katika shule za sekondari.
Hii katika kugawa ama kuzindua, tutaipa kila halmashauri, tunasema seed money, ni kama fedha ya mbegu. Kila halmashauri tutaipa mfano wa hundi ambayo itakuwa ndio fedha halali, shilingi milioni 20 ya kuanza kujenga daharia moja kwenye kila halmashauri.
Aidha, Chalamila akaeleza kuwa mpango huo ni miongoni mwa maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha wanafunzi wa kike nchini wanajengewa mazingira bora na salama ya kujifunza.
Kwa kuwa tarehe 27 mwezi huu anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa, tukasema ni muhimu sisi tumuwahi, tuanze wazo letu la kuzindua hostels hizi mapema kama ishara ya kumuunga mkono yeye katika shughuli zake za kukuza elimu nchini, lakini zaidi pia kumuondoa katika hofu kwamba mtoto wa kike atakayesoma katika shule za mkoa wa Dar es Salaam atabaki kwenye mikono salama.
Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam Rehema Madenge amewataka walimu kuhakikisha wanatimiza wajibu wao, lakini wanawajibika ili kuendeleza na kuongeza uelewa kwa ufaulu wa wanafunzi.
Muendelee kudumisha nidhamu, muendelee kudumisha weledi wenu, lakini muendelee kudumisha uwajibikaji wenu. Hii ni misingi ya utumishi bora.
Baada ya kutoka hapa ni kwenda kutekeleza maazimio ya kikao hiki ambayo yanatokana na hotuba yako. Ni kujiandaa kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya hostel. Umesema kipaumbele ni kwa ajili ya watoto mabinti, watoto wa kike.
Tumeweza kukutana hapa leo katika juhudi ya ujenzi wa hostel ambazo Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam anaanzisha kwa ajili ya wanafunzi wetu wanaotoka shule za msingi na wengine sekondari, ili waweze kupata eneo la kupumzika baada ya masomo na kujisomea.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Zaidi ya